Na nimekwambia hivi, kama hautameza dawa, kama hautaenda hospitali, utajinyonga. Sikufichi. Juu Rachel hakujibu tena. Tektotar alikupatia dozi moja tu.
Napenda hapo umesema Tektotar, Nyakabondo Tektotar, Rachel Tibim.
Tektotar hakujibu tena.
Tarara.
Anakupatia silence.
Tano tena.
Yes. Sisi vibaraka wake ndo tunamjibia. Sasa usiseme tumelipwa.
Na mimi nakwambia, na mimi natetea Rachel bila matusi kama Githaiga, lakini niko. She knows how much I love her so much. I don't have to nitukanane matusi kubwa kubwa. No, kino ki Diana Losi, kino kichu pikitenge, mudhiti obu ai ngoi, kino ki mudhiti wa ngoli.
Umemtukana Kikamba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwani nimekutumia invite bahati mbaya? Hebu ngoja. Power tap guys, power tap. Tufike 10,000 ndo niwaambie kenye nataka kuwaambia. Mambo ni mengi, muda ndio mchache. Tapuru tapuru guys, everybody heart me the host. Yeah. Kwani nimeingia na account gani? Guys. Ngoja. Ngojeni kidogo tu. Ebu andika hi. Ebu andika hi guys, sioni comments zenu. Sioni anything. Ebu andika something. Ebu mtu andike kitu. Aya, guys, nita end hii live haraka, nirudi in 1 minute. Is it okay? Family lazima kuwe na yule kichwa ngumu. Mimi ni kichwa ngumu by the way. Hapakosi kutoka yule mtu mwenye asikii. Unaona? I think huwa iko hivyo. Yaani ile kichwa ngumu don't care. Mimi ni don't care. Niko hiyo side. Na focus na maisha but ni don't care. Niko na two sides of my mi niko hivyo, niko na two sides. Na focus na maisha but mi ni don't care. Mi ni yule mtu wa uko kwa family but you don't care. Unaona? Uko tu hivyo hivyo, yani kichwa ngumu. So ukiona kila mtu kwa nyumbani amefocus, mi ni tektotar. Ukiona kila mtu kwa nyumbani amefocus, watu ndio wanajenga, watu wamenunua mashamba, watu wanafocus na maendeleo. Unaona? Unajua watu wengi hawapendi hizo, hawapendi life za huku huku kwa TikTok. Guys, huku huku kwa TikTok kuna wachawi. Kuna wachawi. Hey. Hata ile gari yangu nionyeshe kitu kime happen. Hata tu nifanye kunyamaza. Hata sikusema. Nionyeshe kitu kimenihappenia. Nakwambia ni kama kuna wachawi guys. Ngojeni niwaonyeshe. Ngoja nione kama nitawaonyesha ama sitawaonyesha. Niwaonyeshe ama nisiwaonyeshe? Niwaonyeshe. Nakwambia ni kama kuna uchawi. Don't. Mpenzi niwaonyeshe ama nisiwaonyeshe? Mpenzi sijakwambia. Kuna kitu kime happen. Nakwambia ni kama ni yule uchawi. Wacha niwaonyeshe. Wewe usiseme gari is kaput. Favored. Stand there and see, but I will pay nothing. Guys, ile kitu nilikuja nikaonyesha hapa, aki kuna wachawi. Hebu oneni kenye nimefanyiwa na mtu kwa Autobahn. Oneni kitu mtu nimefanyiwa kwa Autobahn. Kabla tuanze, sasa nitatoaje hiyo picha? Oneni kitu nimefanyiwa na mtu kwa Autobahn, karibu anibebe. Karibu aning'oe. Lakini polisi huyu insurance yake italipa kila kitu. Amenikujia. Karibu anibebe, huku kuna uchawi. Hata nimeingia Gari yangu ya kuinua na matako. Guys, karibu mtu aniue. Amenikuja huko kwa Autobahn. Autobahn ni highway, yes. Amenikujia karibu animeze. Yes, na imagine niko na zero fela mpenzi wa Ochote. Yaani amenikujia kwangu. Alikuwa katikati ya hata hii si ndio, si kitu yenye imenileta kwa nini? Kwa internet, kwa kuja kwa live guys. Yaani karibu hii gari ingechomeka mimi ningekuwa nimekufa. Mimi naona kama hii TikTok iko na uchawi. Guys, fanyeni kuficha vitu zenye mko nazo, ficheni kabisa. Mimi huku kuna uchawi. Guy! Hii gari ni juzi nimekuja nikasema gari yangu nainua na matako. Nacheka uchungu. Huyu mtu karibu anibebe. Na nilikuwa na speed ya 140 hapo 150. Eh? Speed ya 140 150 nilikuwa nayo. Karibu aniue. Ukaona gari yake ni venye siwezi piga gari yake, singepiga gari yake picha juu ya nini? Huku dart and shoot. Imagine huku nagongwa na uwezi piga gari ya mtu picha uonyeshe mtu juu ya nini? Hii sasa hii yangu nimepiga because hii ni yangu. Nakwambia mtu ametoka, alikuwa katikati ya LKV. LKV ni nini? Ni hizo vitu kubwa kubwa. Guys, please, mimi ni ficheni everything guys. Yani huku kuna wachawi. Ni mtu alikuwa katikati ya ma LKV, sasa alikuwa anataka kuovertake hiyo li LKV likubwa. So mimi nimeweka ma trailer. Mimi nimeshika nini yangu hapa naenda zangu. Naenda zangu practical, naenda zangu job. Akanikujia kwavya. Nikasikia boom. Bahati hiyo gari haikuwaka moto. Bahati gari haikuwaka moto. Hii ni ile gari niliwaonyesha juzi. Wacha ile ya kuendesha watoto. Ile nilikuwa nasema nafungua na matako. Wacha nitoe hii picha. Nirudishe. Nitaweka sister yangu hapa ameinama, sijui anapika nini huko kwa beach. Sina picha ya kuweka hapa jamani. Nitawekea gani? Ngoja. Okay. Mjane ako na hasira. Guys, ni venye sijapata picha ya kuweka, mnisamee sawa. Ebu mtu apande ndio tuone comments. But I want to tell you something. TikTok kuna wachawi. Simu yangu ya pili imeenda wapi? Na ndio imebeba dhambi. Guys, sijasettle vizuri kwa sababu ya nini? Kenye kime happen. As in, hapo kagari kangu sasa sijui watanitengenezea, sijui kutakuwa aje. Pameandikwa vitu nyingi nakwambia kukakaa kidogo, accident mbaya, mtu upata shock. Hadi ukidrive. Ngoja kidogo tupandishe mtu. Favored. Favored, mbona sikuoni? Nataka kuweka simu ile simu yangu ingine iko wapi imebeba dhambi? Mimi naona ni kama huku TikTok kuna uchawi. Toa hii picha. Ama ni huyu mjane ameniroga. Hebu kwanza nimtoe hapa. Mimi naona ni kama huyu guys, huyu mtu ni mchawi. Believe me guys, huyu mwanamke ni mchawi. Huyu nani amepanda? Siwafichi. Nani huyu nani amepanda? Hebu shuka. Mnapanda? Aki huyu mama ni mchawi. Dula usicheke. Hebu na kenye kimenitokezea.
Pesh.
Najua saizi nataka ile grid ingine. Ndio watu waone nini. Truth be told, huyu mwanamke ni mchawi. Aki nimekuja kuambia hivyo. Hebu oneni. Hebu oneni.
Huu si uchawi ni nini? Eh? Saizi mngekuwa mnasema hata Pesh ameondoka. Pesh ameondokea. Karina wangu ningemwacha na nani? Karina wangu ningemwacha na nani? Niwaulize nyinyi TikTokers. Karina wangu mlikuwa mnamtaka ama mlikuwa mnataka nimwachie nani? Utasikia na akili yake akiinuka akisema mimi ya nimefanya. Lakini wacheni niwaambie kitu kimoja guys. On a serious note, wachaneni hata na hii. Huyu ni mtu hata insurance yake ndio italipa hii gari yangu yote. Sijui itatengenezwa, sijui watairepea kabisa kila kitu. So no, not a problem. Unaona? Not a problem. Si, yani hata sijaumia hata anywhere. Everything is okay. Ni tu ni mjinga amenibeba huko kwa autobahn, kwa highway. Alikuwa anakimbia aende kazini, mi nilikuwa nakimbia niende wapi? Niende practical, niende kazini pia.
Pesh, hii ilifanyika siku gani?
Ati siku gani? Leo leo ndo tunafika home. Leo leo. Leo leo.
Mama.
Maybe mtaona news kwa news. Sidhani ama kwa magazeti wanaikanga something. Ya, lakini huku Ulaya ni funny. Imagine unagongwa hivi, ukigeuka hivi polisi washafika. Hata unashangaa wamefikaje. Yaani wanakuanga nyuma yetu ama?
Wako kwa highway, wako everywhere by the way. Sometimes wana drive tu, unaelewa? Alafu kupigiwa simu kama wako kwa hiyo route, wanakuja immediately. Unaona mtu akiwa anatembea tu ati si ati anafanya kitu chochote, ni ile tu kusikia control kwamba kuna kitu ime.
Aki nisamee, sina picha ingine nani, sina picha ingine kwa gallery.
Yeah, exactly. It's true.
Yeah.
Mpenzi chochote.
For me, leteni niwaambie, I want to tell you something guys. Keep, kabla nianze, keep your life private. Watu unaona kama watu kama hao wenye walalali, mjane kama huyu. Huyu anawaroga usiku na mchana wakati anapiga kuma yake. Oh, wanaitwa highway patrol. Imagine in 1 minute kupenduka tu hivi nyuma washafika. Huyu anaroga mchana na usiku. Niko sawa, niko sawa Barberi, niko sawa. Lakini hiyo gari ingine imekuwa kaput kabisa. Imekuwa yani finished. Hiyo gari ingine imekuwa finished kaput. Na hata after hii kitu imehappen, hapo nyuma nilikuwa nimepita accident ingine pia. I think asubuhi watu hugongana sana sana wakienda mashughuli. Sasa mtu kama mimi nimepata license juzi, vitu kama hizi zinafanya niogope. Hapana. Diana kuni threaten anything. Mimi hata nimekuja tu kuaddress huyu mama kwa nini halali. Juu mimi naona ni kama anaroga watu. Na hii bitterness yake imekuwa too much eh. Hii bitterness yake ya 24 hours. Asi rashawa asubuhi, asubuhi ni rashawa. Nimesema na drive na hangover. Watu wanaenda job, watu wanaenda shule, yani barabara zimejaa vitu kama hizo. Lakini sasa Diana alisema wewe ni ng'ombe, yeye ndio ng'ombe. Was the other person okay? Nakwambia ukaona ile gari ya yule mwingine imeisha. Gari yule mwingine imeisha, ilikuwa I think ilikuwa Fiat. Imeisha kabisa, lakini kila mtu ako sawa. Yaani ni kama siku yako ijafika. Mimi siku yangu ijafika. Mungu ameniambia hapana. Karina nakutaka. Watoto wangu wale wengine ni wakubwa. Watoto wangu wale wengine ni wakubwa. They are independent. Mwenye yuko independent ni Karina. Sahii ameingilia Trisha ati hajui kuvaa gai. Ngoja nitoe hii picha hapa jamani. Mimi hata naogopa huyu mja.
Wewe ambao ulituma njiwa unaogopa kuweka picha ya mtu.
Amefanya ku exchange.
Ah.
Anajiita queen of TikTok. Imagine katika pilika pilika, katika pilika pilika zangu, unajua guys, wacheni niwaambie kitu kimoja. Kuna mtu amesema God of Nyako. Hata hiyo picha umeona nimeweka hapo. Hiyo picha nimeweka hapo, don't take things so serious kwa hii TikTok. Umesikia? Don't take things serious kwa hii TikTok. Nitakuja kuambia. Nimeweka hapo on purpose. Jana usiku kuna video ilichezwa kwa Dula, kumbe ako na meno kama ya Kioi. Hata nimeweka hapo ndio kwanza bloggers wa post. Watasema, oh, huyu angekufa, wale wananichukia. Unafikiria nimeweka hapo bila kujua? Nimeweka hapo na purpose.
Pesh wewe. Mimi nitakuwa blocked, lakini nakana kabisa.
Nimeweka hapo na purpose. Anything naweka hapo nimeweka hapo na purpose. Anyway, wacha ni address kenye kimenileta hapa kwa TikTok. So, nimepita pilika pilika zangu nikaona huyu mjane amepanga kwenda kuharibu machi ya Bansi wa report. Nikashangaa Bansi alimfanyia nini? So, for me nimeona huyu mama ni kama there is something inamdisturb. Nani haja notice kama kuna kitu inamdisturb? It's not normal ama? Kwa sababu huyu mjane guys, tu hata angalia ni kwani ako na 48 hours kwa siku. We all have 24 hours but guys, unajua sisi huku tukilala sijui kwa wanaamka. So hata ukichungulia huyu mama ako tu on. Ama mja notice it is not normal. Unajua the body need rest. Sisi tuko na different time. Tukilala, tukiamka, tukikojoa, huyu mama amehang up mahali. Na mahali amehang up ni vita. Huyu mama hayuko sawa. Naomba tumuignore. Mnaona venye Recho amemuignore. Hii ndio last time nataka kumuaddress. Recho amemuignore na huyu mama atajitia kitanzi. Timeless joy. Huyu mama nataka kuwauliza, wachawi they don't sleep. Hata kama ni uchawi. How can a normal human being, how can a normal human being anakuwa in all businesses for everybody here in TikTok guys? Kwa nini amtaki kumhurumia? Why can't you make her work to be a bit easier? Amuoni huyu mama ataumia. Nimefikiria huyu mama jana, nimempata mahali akizungua, yani nikimpata mahali tu anaongelelea ako bita. Imagine namuombea na wale wanamuhost. Wale wana, kwanza nimeona huyu Beauty. Unaona huyu Beauty? Nimesikia yeye anauzanga, sijui anauzanga. Nimeenda mahali nikasikiza yeye anauzanga pia madera. Anauza manguo lakini ako pale akitumika watu waende wa report account yake, account ya watu wengine wenye hata watu hawategemei TikTok kama Banzi. Banzi hategemei TikTok hapa. Wewe unategemea TikTok 24/7, maybe kuuza hizo vitu ama anything. Kuna watu hapa bila hizi coins za TikTok, they can never do anything. They cannot eat and they cannot travel. Lazima wachezecheze hizi tu tap taps ndio waweze kusustain their lives. Na kama wewe unajua you are one of them, wacha kuingiana na watu kama hawa, muripoti account za watu, because pia wewe kitakuramba. Hajawahi msupport, hajawahi mnunulia ni dera. Because Rachel gave her emotional damage, she will never heal. Rachel alipiga tu once na Rachel akaondokea. And she's suffering.
Pesh, unajua
Hata niko sure saizi ako live ama amelala, amepumzika. Sijaangalia nikiingia.
Pesh,
I love eh?
Unajua kwamba Beauty pia alikula block jana, manake alikuwa hakubaliani na yeye.
Eh. Nani alikula block jana?
Beauty, Beauty.
Na si wanasema ako kwa Beauty, ako live kwa Beauty, ajalala ngai. Nimekwambiaje, nimeingia bila kuangalia kama kiko live mahali, unajua unless anazumiwa, mi alini block.
Ngoja niingie huko.
But is it normal? Mbona mi namhurumia at a certain point nimemfeel, I feel her, she's struggling, alafu she's fighting a losing battle, yani battle, yani a losing battle ana fight because the birthday will be successful. Guy atuonyeshe tu kaburi. Na I think hiyo kitu ya kuonyeshana kaburi ndo inamfanya kuwe very very bitter, si ndio? Hiyo kitu ya kuonyeshana kaburi imemfanya kuwe very very bitter. Juu kaburi yenyewe hana na ajui mahali iko. Hebu ngoja kidogo. Ah, okay. Ai siwezi nikazoom, mi siwezi nikazoom. Si zoomingi mimi nani. Nasikianga vivu hata afadhali nilale. Niingie live alafu nianze kuzoom unless ni kitu. Nasikia kuboeka kabisa, sisikizangi watu. And that's why even I don't sikangi kwa live ya mtu hata more than 3 minutes, 2 minutes. Natoka haraka haraka. Online widow. Guys, it is the high time we come together right now. We come together and pray for this woman. This is not normal. Do you know huyu mama atajinyonga? Mnajua mama atajinyonga? Ama mnaona ni kama ni jokes? Kwa sababu vita yenye ana fight mgani huyo mwenye kwa profile hapo kwa screenshot. Kwa sababu aki ana fight vita yenye hata ameshashindwa. Ukiangalia watu wenye ana fight hata hawana shughuli na yeye. Kwanza Rachel mwenyewe ashaachana na yeye. Ata collapse, ataanguka akiwa anatembea. Alafu naulizanga yeye usmile like yani ile tu anakuanga na one of the days yenye ako happy. Guy, yani jana nimeingia TikTok, amekita mahali tukaripot tumwangushie nani wanaitwa nani, Riri Collection wameingia live, Don Palace wako live, twendeni tujimwage huko. Tukawa sasa Don Palace amekukosea nini na yeye anauza? Guy, utaenda mchango ya nyako nakuja hapo. Nakuja hapo, umenikumbusha, thank you. Tunaenda hapo. Tuende kwa Don Palace tuangushe. Watu wanaenda kule, watu wameweka emoji za love, account ijaenda. Watu wanauza, Don Palace anauza. Na hiyo ndio inamuua. I want to tell you. Hiyo kitu inamuua. Saa hizi utasikia akiingia live atasema, umeona nimefanya akafanya accident. Alafu nitakuja kuambia kitu baadaye. Kwa nini nimeweka hiyo picha? Mimi si mjinga. Unafikiria mimi ni mjinga kwa nini nimeweka hiyo picha hapo? Utasikia mimi ni mchawi kweli, uone kamefanya accident, gari imeharibika, sasa ana gari tena. Lakini nakuja kuambia kitu after 2-3 days. Kwa nini nimeweka hiyo picha hapo? Unaona venye alifanyia magazeti? Magazeti blogger walienda waka update wakasema, niliona wakasema account Punya ameripot. Akawika akajipiga kifua, yes. Na hiyo account yao iliripotiwanga kitambo, ni 20 sijui 2020 sijui ni 23 ama ni 22 kitambo, na Dula aka screenshot na akaipost, akafeel she has won. Na hivi ndio wachawi wanatakanga wa win. Unaona akili yake ndogo anafikiria yes, yeye ndiye amemake hiyo account imeenda. Dula mwenyewe hata ako hapa. Na mimi tu nilipita hapo nikaona hiyo, nikaona tu venye umepost, nikajua ni ile ya kitambo, sijui 2020 what venye ilikuwa imeenda kitambo. Imagine hakulala akijisifu venye ameripotisha account venye imeenda. Sasa kama leo ni machi ya banzi, si atajua akiona imekuwa successful.
People will show up, watu watakuja, alafu wewe mwenyewe unafanya hivyo na watu wenyewe uko una surround na wewe wenyewe ni beggars. Unataka kuharibia Bansi nini yake, bashi yake, na wenye uko around nao wote ni beggars, ni matap tap wote. Hawawezi wakakula, hawawezi wakaenda anywhere bila nini. Why do that to people? Mjane kibogoyo, yeah. Why body shame people hapa kwa TikTok? Why? Pop umetuma request bahati mbaya ama? Let's power tap guys, tufike 10,000. Tapuru tapuru. Ndio nikimalizia hapa ni address ile yenye nataka kunini. Game ya Bansi ni leo 25th. Hata sikujua kama Bansi alizaliwa. I think ameka tu game leo but sijui alizaliwa leo ama my daughter alizaliwa kesho. Kesho pia wacha hata nifanye kwa vitu za nini. Hapa kuna wachawi. Nakwambia hapa kuna watu wabaya wewe. Guy. Watu wa TikTok. Ukinunua shamba nyamaza. Ukinunua gari nyamaza. Mtoto wako akienda university nyamaza. Ukinunuliwa nyumba na mzungu nyamaza. Ukizaa nyamaza. Ukishika mimba yako nyamaza. Ukiolewa lakini tutaweza kunyamaza jamani. Ukiolewa nyamaza. Tuonyeshe results. Hapa kuna watu hawalali. Wanawanga usiku na mchana. This woman is very bitter. Ushaiona mtu bitter mpaka unasikia kumpatia present, kumpatia gift ama present uone kama ata smile. Hata sijui kama mama ucheka. Guy, kama saizi nasikia kwa live mahali amebana. Na kwani asikiangi usingizi? Hebu Feva chukua nini Mike uniambie kwa nini mama asikiangi usingizi? Hi? Nimewambia tuko na 24 hours. Chukua hivi wewe.
Mimi siwezi kujua, mimi siwezi kujua, maanake ukimeza hizo dawa za bipolar na kila kitu, lazima kuna usingizi itakupiga mahali. Sijui, unajua, yani I don't understand.
Sasa fanya hivi, ngoja. Si tuko na 24 hours, fanya hivi. Unajua kuna mtu alinifanyia hivyo. Kuna nini? Sister yangu by the way, kuna siku moja alikuwa na home office niliwaambianga. Akaniambia hapo anajua kama mama halali. Ali time juu yeye aliekelea simu juu yako home office. Aliniambia yani alikuwa 24 Aliniambia alimuhurumia. Alifikiria watu umwekelea, but hiyo day juu yeye alikuwa idle sana, hiyo day akaamua juu anafanya home office akachungulia hapo. Yani all the clock.
No, let me tell you, I have actually been following her because I'm on holiday and I'm like, you actually follow her and then life drops and then you sleep. You know, like,
Ukiamka ukiangalia yuko hapo.
so I'm like, what am I doing wrong?
Is it normal?
What am I doing wrong that I can't actually just keep myself awake to watch her? Because I need to watch her and see what she's saying. She repeats herself. Oh my God. But afterwards, usingizi inakupiga pa. Yani usingizi tamu, maanake unaona kamba hii
Kuna mtu jana amenipigia simu akaniambia alikuwa na scroll TikTok akasikia Kapunya akisema sijui alikuwa anajibu nani, alisema sijui mliona watu wa kwetu kwa family wakiongea, sijui hata mkitaka sijui mchukue Nelly mtupe kwa Lake Victoria. Nani alisema kitu kama hiyo? Nilifanya kuambiwa kwa simu, sikusikia mimi. Maybe ilikupita.
Ngoja, ati mimi ni sudo jicho tu. Amepewa dawa ya kulala. Sitakutaja. Lakini bado halali. Kumaliza nyinyi. Ah.
Nyinyi hamumhurumii.
Wewe Pesh wamhurumia mtu ambaye mwenyewe hajihurumii.
Unajua she's overworking. At least unaweza charaza alafu pumzike.
Tu ungojee tena, unajua uifanyi ni kama unalipwa hapa, uifanyi ni kama is your career. It's like she does not have any other life apart from TikTok. Na wacha nikwambie, I am very sure watoto wake wanaumia because hata anawahug saa ngapi, ako very bitter. Unaona anaenda kuripoti ya Banzi. Banzi amemfanyia nini? Banzi hata siwezi huyu hata ni kama shetani. Anakunywa dawa 7 za wazimu na sindano every month. Ukweli basi ndio zinamuaffect. Na by the way she is jobless, ana kazi. Huku Ulaya watu wako na kazi utajua.
Ah, ah, Pesh yuko na kazi jamani.
Kazi.
Tukisikia pip pip pip.
Ebu kwa nasi mwingine, wacha ni Google, wacha niende kwa YouTube niangalie hizo sauti. Imagine hizo sauti ndio anatuwekeanga hapa, tunaona ni kama ako kazi. Ngoja nione kama nitapata. Ni type nini? Unajua mama, mimi naona ni kama hata ni nini? It's not normal. Ngoja. Inaitwa hospital what?
Ati wamesema aki nyinyi watu mko savage. Ati hata hiyo nyumba unasikia mtoto watoto kweli.
Hata mimi naona ni kama ana watoto because hata watoto ukooa. Hata mimi nikifungua live unasikia sometimes although wangu ni wadogo, lakini hata Mela ni ukooa ama unasikia mama, kwani hawaitanangi?
Ah, ah, ngoja nikwambie watoto wake ni wakubwa, lakini unaona
Lakini si hawakoi juu yako 24/7 live. Hawakooi ama hawaitani?
Mm-mm. Ah, ah, Pesh, ngoja nitakujibu hapo.
Nijibu.
Kuna time mtoto wake alipita kwa live alafu ndo Boscan akamrekodi huo mtoto, unaona, ikawa matatizo ndo Boscan akafunguliwa mashtaka, maanake unaona kama vile umeweka grid, alafu kisha mtoto wako akapita, hiyo grid haikumfunika.
Ai? I think waliondoka kwa nyumba na wewe hauwezi kukaa na huyu mama toxic hivyo.
Utafanya nipate shida. Wacha alisema matusi Githaiga zina affect mtoto, lakini ye ehe, hapo ndo huwa nashangaa.
Nikipiga kuma. Matusi za Githaiga zina affect mtoto wake, lakini yeye akipiga piga kuma na mkono hai affect mtoto wake. Imagine. Eh?
Nyamaza, wacha
Na venye alafu nikuulize, nimekwambia hata kuna watoto wakubwa, sio unakutanga mama. Yaani tu alafu kama unakaa TikTok 24/7 lazima tusikie mama ama waitani
Eh.
ama wako na zombie kwa nyumba, because hata mimi Melanie wangu wote wako independent, lakini utasikia mama, yani to the word, utasikia tu, utasikia mtoto amekooa, utasikia tu eh?
Wewe unajua kwamba tukiwa tunawaambia watoto mti kwa hii, nikiingia kwa hii room usiingie, don't even knock my door. Probably
I think anawaambianga hivyo.
Mm, probably
Tutoe Karina huyu mdogo juu huyu kila mtu atajua tuko na mtoto mdogo, but hawa wakubwa wenye wako independent hawasemi ama mama ama leo anasema wako university, ama leo tumefanya nini university, ama tumesoma nini, ama hakuna hizo talks, because mimi si anataka kujitetea ni wakubwa, tuseme sio wakubwa ati wameoa, ni wakubwa as in ni wakubwa lakini bado ni watoto, hawajafika 18 ama wamefika 18 watoto wake wakatoka kwa nyumba. Because guys, this is too much. Hii kuchapa kuma, anachapianga kuma wapi?
Ni mkono jamani, eh. Kuma ya gani itapigwa hivyo kama ambayo ni zezetu. Kuma sina inasikia uchungu. Ukipigwa hivi sana.
Anafanyanga hivi,
Eh, eh.
alafu anafanya hivi, Otuoma amka, nitakuamsha. Guy, yani ni kama mchawi we. Ii, hata
Ngoja nikwambie, huu mpenzi Ochote alikuwa amejaribu kuniambia umepanda hapo juu, yani nilipanda live ya beauty, ungekuwa mba msamaha. Koma koma, wewe mpenzi Ochote, nitakwambia tu hivi rafiki yangu, nilikuwa siwezi kumwambia Diana chochote, na nilikuwa najua wanataka mboka.
Ngoja ngoja ngoja, niko kazini, ngoja sikia,
Ala,
niko kazini.
ala, yani huo tuna
Nimeimitate huyu ndiye anafanyanga hivyo. Kwani umesahau?
Imagine Pesh, usinifanyie hivyo.
Si huyu ndiye anaambianga watu wako kazini, si ni kazi ya
Hebu Ralph panda huku juu, manake huyu dadako simwezi.
Unajua mama anaonanga watu wajinga. Imagine anaenda kazi, anaendanga kwa YouTube, but sasa iko na kelele, alafu anawaambia wacha ni mute hapo, ametoka kutukana, wacha ni mute niko kazini, alafu anafanya hivi. Ngoja.
Hey.
Alafu mi TikTok mtaniua.
Aki imagine mi wanajua kwamba yuko kazini, imagine.
Ah, kwangi.
Alafu kisha no, let me tell you, she pops up the medicine ya unasikia ngoja nionyeshe. Ile hivi. Ngoja nikuonyeshe.
Nimeketi kuanga. Hebu weka.
Ngoja nifanye tena.
Aya. Alafu mimi niambatanishe na hii ngoja. Aya, pop pop, alafu mimi ni mtaniua. Alafu anasema mute, wacha ni mute niko kazini. Alafu after hapo atasahau. Ata mute nataka hapo for 8 hours akitoka.
Yaani umeamua kunifanya hivi yani asubuhi hii. Ha!
Hiyo kitu umefanya ya kufungwa nini, umefanya nini? Hiyo ya medicine.
Good morning everyone. Good morning everyone. Tuko kazini guys. Weka hiyo bibi tena. Tuongeze watu maji.
Ah, ah,
Alafu nini hiyo ya medicine, hiyo ya madawa na nini sijui umefinya wapi, ngoja niweke hii kwanza.
Weka hiyo tuko kazini. Alafu msisahau kwamba mi niko Tektotar. Yaani ya Kabondo Tektotar.
Ni huyu.
Ngoja.
Tuogope.
Hmm.
Alafu ni wapi kuna hizi mashine uko kwa TikTok kuna tukanana na uko kwa hospitali ndani watu. Ngoja niweke alafu nini hizo madawa. Ngoja ni mute guys, niko kazini. Finya madawa, Favor.
Pesh, Pesh, Pesh.
Ya. We,
Umalamsenge hukusikia nikiambiwa mimi ni mtoto wa malaya, alafu mi nashangaa kwani mtu anajitukana kwa sababu yeye ndio malaya na kona watoto
Mimi nilikwambia wewe ni mtu wa malaya.
si Chebukati. Sasa mimi nikizaliwa hata kulikuwa kuna malaya. Amesahau kwamba yeye ndo alikuwa kwa Club B huko akitafuta wazungu, na yeye ndo mama ya hiyo kitu anasema mimi si mamangu hawezi kuwa nini, siwezi kuwa mtoto wa malaya wakati nani nazaliwa kuwa na umalaya.
Alikwambia nini?
I was born 62 years ago. There wasn't nothing like that.
Yaani aje?
Wewe tuwekee hiyo tu tetotar.
Hao wanakuanga tu.
Lakini nikuulize aje? Nikuulize aje?
Ehe.
Lakini uliona wale watoto? Tuacheni kushindana watoto wadogo bwana.
Watoto wa gani?
Huko na Rachel ni Nyakabondo Tektotar na Princess Bansi. Hey, sema watoto kuiva bwana.
Ngoja nikuwekee.
Watu wa nguvu wapi ya kushindana na watoto kama wale wadogo wanaenjoy kwa birthday mwanangu. Wamevaa, shingo zinaonekana, nguo wamevaa, watoto wazuri, eh?
Sini yao nimekuwekea. Sini yao nimekuwekea. Warembo.
Watoto warembo,
Ni ware.
Na hii inamuuma, inamchoke.
watoto warembo de.
Hey, warembo.
Ushaona watoto? Yaani watoto makeup imepigwa ikaivana, nguo luki, wanachapa luki sawasawa, wanaenjoy my friend, wanafanya shooting.
Kenya kuna raha bwana, Kenya kuna raha. Hebu ona.
Mimi na wewe tuko hapo tunapigwa na bipolar 11, tuna ni tukafufua makaburi. Yaani nakuambia ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Yaani watoto wameiva hata hawana shughuli. Ni aibu.
Imagine watoto wameiva na wewe unaenda kufukua makaburi.
Tukubali. Alafu ngoja kuambie, tukubali. Kuna mtu alisema mchambo mzuri ni ule mchambo wa siku moja, unapewa dozi yako, huyo mwingine akunyamazia. Yaani nakwambia that one, hiyo ilifika nyumbani. Yaani upigwe wewe unabaki ume nini? Umebweka mwaka mzima. Yaani yule mtoto anaitwa Nyakabondo Tektotar.
Anakupatia injection mara moja tu uona unawika huko kote.
Na anakuondokea.
Alafu sasa wanaendea Bansi. Bansi ana makosa gani na binadamu yote? Kale katoto kazuri kazuri kanyoe katoto soft soft. Mwana we. Ah, santa.
Nikamluya. Nikamluya by the way ama basi ni Mluya.
26 years old nakuambia. Kana yani kanasema mimi I can't grow to be like this.
Rap.
When I grow up I want to be like, yeah?
Bansi ni Mluya. Oh, nani amesubscribe? Thank you me. Ni nani amesubscribe? Wow.
Hmm?
Danke schön.
Yani watoi wazuri, watoto wazuri, yani unapenda yani useme, ah, I want to associate myself with these kids. They are so nice, demure, lovely. They take their time. Wanaenda pale wakifungua live wanacheka. Wewe umekasirika 24/7, unapanda kwa platform za watu ukieneza uvumi, oh sijui nini nafufua. Wala hawatawamo kabisa, hawamo. Yani wako zile za yes. Anaona vile tunavyomiminika kule.
Wanauza huko Don Palace, wanauza wako busy yani.
Eh, wako fiti. Sofa set kuambia tuwazinunua pale Don Palace. Riri sijui what phones.
Hata nitanunua moja ni exchange nipeleke nyumbani kwetu Ushago.
Tuko ndani tununua simu. Oh yes. Oh yes.
Yeah.
Oh yes.
Sofa tunanunua kabisa na dining table.
Yaani sisi tuko gangari. Hmm? Watoto demure, tusisanganyane guys.
Watoto demua.
Tuseme tu ukweli. Watoto wameiva, wako fit. Na wako Nairobi na wewe uko Amerika.
Hawa mpaka wananitamanisha maisha ya Kenya hawa watoto nikiwaona kwa miguu.
Na wako Nairobi my friend, watoto wadogo very demure na nimemute.
Wananitamanisha maisha ya Kenya hawa rafu.
TikTok. Watoto wako TikTok.
Wananitamanisha maisha ya Kenya hawa.
Wako Kenya mwanangu, wakina Majuje. Wako TikTok mwanangu.
Wameiva.
Na nime mute.
Watoto wameiva warembo kweli kweli.
Watoto wako TikTok.
Unapigana na watoto wadogo wenye wanajituma, wako nyumbani kule, kule kwa nini Zakayo, wanajituma kujituma. Saa hiyo ukiona wamevaa vizuri vizuri, birthday inakuja, wewe uko pale kwa kona moja, hata tikiti huwezi kata.
No, ngoja nikwambie, imagine watoto wadogo wanapata mabrands. Wewe uko Amerika, hata brands ya kuosha choo hujapata, hata brands ya kuuza McDonald's, ya kuuza KFC, ya kuuza 7-Eleven, you got none. Yo, suit yourself, suit yourself.
Unless apate ya kushtua watu barabarani.
Hmm?
Apate ya kushtua watu barabarani.
Uko hapa unataka kuwa brand ambassador ya nini? Brand ambassador ya bipolar 11, si bipolar 14. Hey, hey, Texotar, oh yeah. Texotar, oh yeah.
Jamani, wacha niwaambie tu ule ukweli. Hawa watoto wako wapi? Wacha niwarudishe. Hawa watoto. Yaani nimewaona jana mpaka nikatamani nyumbani. Nyumbani kuna life jamani, nyumbani kuna social life. Wanajituma kweli kweli.
Wewe ukiangalia hivyo watoto unafikiri uko na stress.
Hawa hawana shida.
Ati sijui wao walitukanwa, wao sijui nini. Hawana free life, free life my friend, free souls.
Free life. Na hata birthday haijafika, simu hata
Yaani wanachama mara moja wanaachilia hiyo kitu inaenda, lakini nakuuma mwaka mzima. Twende nao.
na hata birthday haijafika. As in ni leo watavaa aje?
Na hata bado haijafika mwanangu.
Leo watavaa aje kama jana walikuwa wamevaa hivyo?
Maana walikuwa wameng'ara.
Sasa leo ndo na nitakuwa nimepanda pale juu, maanake mimi ni VIP pale juu. TikTok.
Na sasa huyu wa kwenda kufufua, huyu wa kufufua Otuoma atakuwa amekaa kona gani?
Ah, atakuwa amekaa kona watafuta kitu. Sasa wajua watatafuta ka kitu waanze uvumi tena. Hakuna uvumi bana. Maanake whatever you say we don't buy it. Yaani hakuna kitu kibaya kama unasema kitu watu hawakichukulii maanani, lakini wale watoto wakikuja bwana, tuko pale sote. Wale watoto hata wana haja ya shughuli, wanapiga pale stori zao, eh? Tuko pale tumejaa. Gi, eh? Ni kama kumwingilia Cindy. Cindy ukimwingilia sasa yeye hata wajali. Yaani wale watoto wako fit.
Ajali.
Eh? Kufa na depression kivyako mama. Twende pole pole tu. Ehe. Watoto wataku kitu kibaya ni kushinda. Unajua, ngoja kwambie. Wale watu ambao wazaliwa mashambani, mimi sijazaliwa mashambani, lakini I know mashambani vile kuna kuaga. Kuna wale watu wanalisha ng'ombe. So mkilisha ng'ombe kuna ile mnaenda kwa mfano kwenda kwa ziwa kwenda kufanya nini? Zile ng'ombe zikunywe maji. Sasa kuna zile ng'ombe ambazo huwa zinajitia ziko zina nguvu. Alafu kuna zile tung'ombe tungine tudogo tudemiwa tuna nguvu zaidi, tunatandikaga hizi ng'ombe kubwa mbaya mbovu maka tuchoki. Sasa utu tudogo tunakucharaza na mnyamazo, sema napenda.
Napenda.
Asante sana.
Napenda.
Ni kwa sababu ya ukotoribwa.
Alafu unajua huwa ana zoom, anaingia na mute, alafu ana zoom anakuja kujuu.
Yuko ndani na Masudo, yuko ndani na Masudo.
Eh,
Ati tunaendea akaunti ya Bansi, iende wapi?
wapi?
Tunaendea akaunti ya fulani, iende wapi? Iende wapi? Wale watoto hata mkawaangushia akaunti, wakisimama tu waje pale, oh si daddy, akaunti yangu imeangusha, mara moja ishapanda. Oh sijui mahali fulani pa ishapanda. Hawaogopi wale. Na watu wa nani hawana hiyo matu sijui kubwa kubwa sijui nini na nini nini.
Eh,
Wanakuambia swali, wakuambia enda ukajue we ni online, na ni kweli we ni online. Shida iko wapi? Umeambiwa ukweli itakuuma.
hapo. Lakini aliambiwa we hiyo maneno nayo
Ah, ile nayo ileta kuuma mpaka kesho kutwa.
hata mi hii rafu mi iliniuma, mi si mjane.
Umeambiwa ukweli, yeah, inakuuma ukweli.
Inauma.
You can't say hata mimi unajua mimi kitu kama hicho kikihapenia, haki ya Mungu pia mitaniuma kwa sababu ni ukweli. Unajua kuna kitu kibaya kama kinauma kama ukweli.
Alafu unajua kenye ilinishangaza, aliambiwa alipeana speech sijui kwa WhatsApp call.
Ilikuwa amerecord speech.
Guy!
Yes.
No.
Alafu you are here coming and saying that wewe uliachiwa pesa nyingi ama kuna pesa nyingi ama you want to become to nini, unataka kujifanya that person that important. My friend, you should have taken a private jet. You should have written to those governments uende no matter what.
Hapo sasa.
After that, it's 5 years down the lane. You've never gone there and you are that person mwenye wewe ndio unasema kila mahali.
Na
Sema tektotar Nyakabondo tektotar.
Tektor, alafu jue
Alafu kidogo kidogo Githaiga tuletee kitu hata sikuwa sijui pale Facebook unaomba msaada pia wewe ukasaidiwe kule kwenu nyumbani. Ah, jamani, aibu si aibu.
Aibu.
Ah, sasa basi acha sasa bebwa sasa saa robo hiyo ni asubuhi mapema ndio best hapa saa 12 asubuhi na dakika 17. Tektotar Nyakabondo. Happy birthday Bansi. Happy birthday Bansi. I love you Medora. I love you Medora. Huyo sio msichana ameachana na mtoto wangu wa kwanza na miezi 3. I'm telling you. Tektotar oye.
Si ndio hapo akiomba msaada.
Ai, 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 ai.
Yes. Si ndio hiyo akiomba msaada. Acha tuone.
Akiomba msaada, lakini sasa hizi anaambia Rachel angejisikia bwana, na yeye hakujisikia na alikuwa na pesa. Mbona hakujisikia? Na hizi vitu ndio zinamuuma by the way. Juu aliambiwa ukweli, yani alidungwa, ushaidungwa ukweli mpaka hata unasikia uwezi ukahil. Umedungwa tu safari moja, hujalala tangu 7 days. Yani hujalala. Hey, kwani hiyo ukweli ilikuwa inauma aje?
Atalala saa ngapi na nini anafikiria wale watoto watamjibu. Wale watoto tushawapatia advice, waambia we ushapiga hiyo gear, tuliza hapo hapo, maintain hiyo gear my friend. Hiyo kanyagia tu hapo. Wale ni Gen Z bwana, ni Gen Z. Hawana time ya kubishana bwana, wanaenda kwa mabrands, wanaenda wana arrange ma birthday, wewe una birthday. Achievement kubwa yako umeifanya hapa duniani ni kutukatokata manyama kama butchery huko nini kwa kichinjio. Hakuna kitu kingine, na ni pressure ya hapa hapa ni pressure ya nini?
Na ziko bold.
Ni pressure ya social media ndio imefanya ukatakatwa manyama.
Ya,
You don't believe in yourself. I've seen a lot of people ambao ni wanono wanajiamini my friends. Unaelewa? That is the only achievement.
Alipewa 1 million na Roso akaenda kukata nyama.
Ukafanyiwe research. Ukafanyiwa research. Unaenda kufanywa research my friend. What the fuck? Tektotar oye.
Naona leo tunaenda kwa Banzi.
Tektotar.
Banzi akona Banzi, tunaenda kutap tap kule.
Tuko kwa Bansi mbaya mbovu.
Mtume Roses money gun leo usiku sijui saa ngapi.
Bansi. Yote tisa, yote tisa. Tuliambiwa kwamba anaitwa nani? Ayeko hata waipata citizenship, hata ile ta watoto ako na citizenship, amepata citizenship, ako na birthday.
Na alileta.
Jana uliona vile alikuwa demiwa, toto kuiva kuiva, sema Ayeko
Haki nililala mapema birthday yake na ni kama ilipita, ilifanywa.
Noma ilifanywa, ilikuwa noma sana.
We, nitaangalia FYP.
Safi, mtoto umeona vile amevaa safi, amekuvalia anakuambia tamuona kama malaika anavyomeremeta, kumbe ni ya Ayeko.
Sijaona hata FYP, nililala mapema jana.
Sema napenda
Gai, kumbe ilifanyika.
mapema ndio best, mapema ndio best. Hao ndio watu ambao tunataka na
Nilimwona kidogo,
Kwani ilikuwa saa ngapi hiyo birthday ya Rieko nimekosa?
hatusimbi. Ilikaa sana, nilikuwa sina network fresh, ilikaa.
Siku hizi nalala kama kuku.
Kwa sababu ushapata kazi, unajua kitambo ulikuwa una kazi. Na nilikuwa nimekukanya nikakwambia mama epuka epukana na mambo ya umbea.
Nalala kama kuku kia Mungu.
Epukana na mashetani wa Kisii. Epukana na mambo ya mtandao, epuka peshe. Unaona vile uko na amani siku hizi? Tektotar. Siku hizi uko tektotar. Unaingia ukitaka, uone usumbuki, umesemwa nini? Umefanya nini?
Naingianga mbio mbio pale FYP nachukua haraka.
Unaingia yani, unaingia saa zile, yani unachungulia unatoka, yani hakuna haja.
Sina time.
Unanipata? Hakuna, na una shida, ulali huku usiku ukisema oh nimepata laana, oh nimetukana mtu bure, nimeitana kumala msenge bure.
Pesha ngoja nikwambie, Pesha ulikuwa nini?
Una uko raha pa bwaja. Inaitwa raha pa baja, pa bwaja.
Yaani Pesha ulikuwa na kazi,
Sema napenda.
Napenda.
ulikuwa na kazi.
Sasa
Eh?
Ngoja.
tunaletea watoto nini malaana za bure bwana, peshi bwana, kwa sababu ya ulali, hatulali.
Hakuna siku mbaya kama kuza kulala, lakini mimi napenda kulala.
Eh? Ah, upuzi.
Kama baadhi ya yako nilisema nitaenda nimrushie kitu. Hata nashangaa
No, akiingia leo utaingia leo utampatia, utamrushia kakiti yeye.
nitamrushia ka kitu. Imagine nashangaa imeisha jana. Hata sikuiona. Yaani nalala kama kuku.
Ilikuwa poa, ilikuwa poa sana, ilikuwa poa.
Hivyo ndio nalala.
Tuseme ni vile tu badili kama zile za watu wakubwa kubwa, huwa kuna watu wataki kutoka pale kwa box, wanakwama tu.
Yaani najua.
Hawatakaki kutoka, wenzao wapande. Hiyo nayo nitaongelea leo.
Nitaiangalia, najua FYP imepostiwa.
Nitaongelea.
Nitaangalia venye ilikuwa kwa FYP. Najua iko. Basi sijaiona hata leo.
No, ilikuwa poa lakini watu wanakwama pale kwa nini? Kwa box. Hawataki wenzao wapande bwana. Sasa hata ukirusha kitini kako na upande, unajua unataka kupanda pale juu mwambie happy birthday nini na nini. Hizi birthday guys mkuwe na mtaratara. Ukipanda kidogo dakika mbili shuka, mwenzako pia wapande. Umekwama tu. Ah, kama birthday ni yako basi. Ni yetu bwana.
Lakini ilikuwa vizuri inshallah.
Ah, ilikuwa fiti, ilikuwa fiti. Mziki pale Cindy alituletea music.
Onesmus, we mshenzi sana.
Wanakwama nawe, kwani hukuviona jana wewe?
Nilikuwa
Cindy alikuwa pia.
Ah, tusemeni ukweli, mimi najua napenda
Cindy alipanda.
ami niliwahi, ilikuwa poa.
kuzungumza ukweli ya kiamusi ya namba.
Watu walienjoy.
Ilikuwa fresh lakini wamekwama pale ndani, si utoke basi wenzako pia wapande.
Ah, Ralph,
Yaani siku hizi nimeshikwa na ugonjwa wa kulala.
umenishinda tabia.
Umekwama kia Mungu, kwani urongo? Semeni, unajua nyinyi mnaogopana bwana.
Epita tena hiyo birthday.
Eh.
Wamekwama pale juu kia Mungu kutoka birthday ianze mpaka mwisho bwana.
Mi si zobu, so I didn't mind, that was okay.
No, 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 no. Tukipanda kwa birthday na hiyo kitu nishaona mara nyingi. Ndio sababu unaona hata sina haja hizi birthday kwa sababu gani? Watu wanakwama pale juu.
Tulikuwa tunakuulizia.
No, jana nilikuwa na network mbaya nawe. Rochi wajua kama nina network mbaya.
Alafu mtu alikupigia hii kuingia, network ilikuwa mbaya
Trevor umeanguka.
Network yangu ilikuwa mbaya.
mpaka toka umepoteza simu
Hapana, simu yangu ipotee saizi. Simu yangu sasa iko customized. Ikipotea na kuna kakitu nimenunua inaniambia iko mahali fulani.
unaipata. Lakini ilikuwa poa kusema ukweli.
Au ilikuwa fresh. Unaona mama vile alikuwa amevaa vizuri wewe.
Nilipanda nikamushia, alafu umesema ukweli ilikuwa smart,
You're very smart.
very smart.
Ah, basi, bansi, bansi mwanangu bansi.
Uni TikTok tar.
Bansi toto bansi, bansi toto demioa bansi happy birthday bansi.
Oh,
My daughter mwenyewe.
Leo birthday ni kwa Bansi,
Huyu Sianamu, Sianamu huyu ameachana nini? Ameachana mtoto wangu na miezi 3 peke yake.
unajua simjui Ralph huyu ni nani?
Bansi.
Bansi best ya Recho.
Very cute young cool girl.
Beshte ya Recho. Oh, sio, mimi nilikuwa nafikiri beshte ya Recho ni Cindy ilikuwa.
Hapana, huyu ndo amekuwa kwa side na side.
Cindy jana alidance mpaka akaruka. Ralph, afadhali ungelimake. It was so nice.
No, nilikuwa hapo ndani ya kidansa alafu network yangu ikaenda mbaya. Na King Master akaingia kidogo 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 kidogo, King Master akaingia na bathrobe mwanangu.
Wachezaji huko chini.
Sema ha?
Ala, sikuona.
Jaiva mwanangu. Ya purple mwanangu. Sana. Alikuwa anadansa pale kwa bedroom, cheza birthday kama birthday.
Nilikuwa naona mkono ikiswing hapo kando.
Sasa nimepandisha nani au?
No mabla.
Ah, ilikuwa poa Ralph, ilikuwa poa.
Bansi mwana bansi. Weka ile picha alikuwa nini alikuwa jana kwa nini? Weka hiyo bansi alikuwa jana amevaa. Kwa amevaa poa sana.
Msichana huu mtoto mrembo.
Hata hizi nimechukua huko kwa blogger, mi hata sikukuwa vizuri.
Bomba bomba. Soja mlima watu kosei wewe kwa mavazi.
Mtoto mrembo.
Mrembo.
Mrembo sana. Huyu ndio best ya Recho sahi.
Ati saa hizo mtu ako mtu
Ah, kutoka kitambo.
Oh.
mama ako menopause na huyu mtoto.
Very sweet lady. Very sweet girl, young girl.
Ah, ni ule I think niliwatch video yake akizungumza kuhusu Rachel ya kwa blogger.
No, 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 she's a very good. Hata unajua kaji kutukanana.
Yeah.
Nasikia akaunti yake inaendewa, ende wapi? Iende wapi?
Hakuna akaunti zinatolewa. Ya magazeti si ni kama ilitolewa kwa hewa au?
Endi.
Hiyo ni 2022.
Na iko bado ina swing.
Wako sana wale.
Hiyo ni 2022, hiyo alipost wewe mama sita.
Wako by force by fire.
Mama sita.
Ah.
Hiyo account ilienda 2022 alafu aka
Katia ingi. No tekitotari Nyakabondo niwe ungamite kuingi itano tena itano tena Twina Nyakabondo muno mpaka kieleweke Nyakabondo tektotari. Mwakamba yo kaitu support Nyakabondo tektotari na mboya muka tumutethesie. Ona kengwa neko wai mundu buka yeye aba ya bila ndevi ya USA. Ila yithinza wana mai ikabwa nguku Muthiti wa ngule wenda ya nalosi kino ke. Kino keke bwa kiti keke kimete ngewiwe wa muthiti wa hasi wa.
we wa jamani, unapewa Panadol moja tu alafu siku 7 hauwezi ukalala ukapata lepe la usingizi. Amezunguka kama mchawi, anatandika kipochi manyoya akiroga watu. Nataka mumkumbuke kwa maombi. By the way, hata namhurumia Raf, hurumiwe mama. Nakwambia mimi kuna time imefika nikamhurumia. Huwezi ng'ang'ana kwa kila platform, yani umerukaruka, yani ulali ni kama uko na 48 hours kwa siku. We only have 24 hours. Mimi nikiamka, nikikojoa, nikichungulia, nikiwa break, nikifanya nini, huyo mama ako mahali amehang mahali kwa platform ya mtu anatukanana ama ako bitter ama anatumanana ako, yani oh my God, mpaka you be like it's enough God, mpatie tu peace of mind. Huyu mama hana amani. Ye ucheka. Does she have even siku zenye anacheka hivi anafanya guy? Yani ako bitter 24/7. Nani amemkosea hivyo? Ni hiyo dosi ya Rachel ama kuna kitu kingine? Because kenye Rachel alimwambia it is true. Absolute the truth. Online widow. Na usisingizie nini COVID. COVID ilikuwa 2020, 2021, 22, 23, 24 tuko 25. Ama kuna COVID bado? Ama US kuna COVID? Juu ulituambia hunge travel because of COVID. Na the other year, wacha kutetea COVID. Wacha kupatia COVID kama an excuse. Just say umekwama hapo, tikiti hauna. Ukuje maybe kuna watu watakusaidia. Uchukue ile ndege rahisi hata kama ni ile ya mzigo. Juu wewe ni mzito sana unaweza angusha ndege. Wakuweka huko kwa cargo kama mkufi. Uwekwe mpaka upeleke huko Jomo Kenyatta. Uangushe huko katafute kaburi ya bwanako. Maybe you'll have peace of mind.
Onachua kingi ngwenda kulia peshi mwana mwitu ndakukulia atilili. Mbesa ile wanengiwe ni loso siendie na kuno ukatandeke ukathi uko na kula wa mweka ni wende ngite muthiti wa mundu Kiti kicho ukino kiki kuna wai kwa makundo mema kino ke yongo yebwa mema ndunda ya nalosi we kapunye kino ke chubigitenge we wathogo kino ke na kwa mukio mundu kwa chatene kino ke kino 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 muthiti wa ngule ngite no ya mundu uko numange kinzaluo lundu melue okino cha mawe tunda na nete nye kino cha mwenyu. Amen. Thank you.
Na nimekuambia hivi, kama hautameza dawa, kama hautaenda hospitali, utajinyonga. Sikufichi. Juu Rachel hakujibu tena. Tektotar alikupatia dozi moja tu.
Napenda hapo umesema tektotar Nyakabondo tektotar Rachel Tedem.
Tektotar hakujibu tena. Anakupatia silence.
Tano tena.
Yes. Sisi vibaraka wake ndo tunamjibia. Sasa ukisema useme tumelipwa.
Na mimi nakwambia, na mimi natetea Rachel bila matusi kama Githaiga, lakini niko. She knows how much I love her so much. I don't have to nitukanane matusi kubwa kubwa. No, kino kida ya nalosi, kino kichu pikitenge, muthiti obwa ingoi, kino ki muthiti wa ngoli, kino ki wo kino, o kino kitiki ke bwa lelo.
Umemtukana Kikamba. Lakini Githaiga alimtusi.
Kitiki bwa yiyo, kitiki bwa ngu ikunia, kitiki bwa demba, kitiki bwa masunzuni sunzulu ko ya mundu muka kino ke woto kwa ngite ya mundu muka na thi unywa cheki kino cha na binja peshi na kwenda ni kwendete muno kupenda sana. Thank you.
Tutarogwa. Tutarogwa.
Ndo nguni ya kiti yangu ni ya kiti. Ye kina chake. Iki tino kitemanga no temanga kiti chunga kijana ngima. Ite. Yapa.
Shta. Eh?
Nani mimi?
Eh.
Ini mbilondo ya mundu mukano kasisi ndo bwa babisane kino chake. Abwa tokomea kino chake bwa mutitu enda kwetuwa mai make. Piu piu piu.
Lakini ako na sura mbaya, anakaa ni kama mkundu kwa mdomo.
Kwa sura mbaya yule mwanamke.
Ake ako na sura mbaya. Alafu kuna sura mbaya hivi, alafu pewe mwili mbaya. Alafu ufanyie surgery na ikuwe botched. Botched surgery. Yaani vitu zikatae. Unajua ile 1 million ya Rosso alikimbisha huko. Akaenda kufanya fanya vitu vibaya vibaya, juu hakuna surgery nzuri inaweza toa mafuta na 1 million. Lazima zikuwe pesa mob. 1 million unatoa mafuta lita ngapi? Lita 50. Uwezi. Hiyo pesa kidogo. So alienda kufanya botched surgery, akatoa toa mashavu kidogo zikaingia ndani.
Je, nini? Hoja nitayarishe hata nini leo tuko na kuna koti leo, nataka sitaki kuchelewa kwa koti. Nilikuwa niko off jana Monday nini. Niliona hiyo koti itaniua, so nikasema acha nipumzie kidogo. Nitashikwa na wazimu jamani ile pale kotini. What? Ile koti itanitia wazimu kabisa. Niliambia Lady Jacqueline, tupumzikage bwana. Ai?
Nimekuambia
Ile koti itaniua.
hakuna kitu hapo kwa TikTok. Kama upumziki unaenda crazy. Sikufichi. The body need rest. Sikufichi. Huwezi kukua 24/7 hapa utachizi. You know this is a lot of energy. So hata hiyo kufungua hiyo koti, hiyo kuongea, that is energy. Alafu vitu nyingi zako zinasimama. Kama ni nyumba kusafisha, kama ni kufanya 1 2 3, lazima usimamishe ukae hapo, unaona? Sasa mtu kama huyu, na ndio maana unaona watu wengine ni
Napiga mswaki, ngoja, napiga mswaki nasikia judge ongea. Mswaki natoa, mswaki nasimalizi. Natoa. Psh. Haya. Ehe. Order, order. Kidogo kidogo naanza kukula, hata sijaanza kumeza tonge la kwanza.
Unaitwa na
Judge ongea.
jirani unaitwa kwa Kioi.
Nikasema nitakonda. Ngojeni leo tuko kwa koti guys. Mtanipo.
Ralph, una adabu.
Nimechoka.
Hatunapiga mswaki judge, judge toa mute.
Ngoja nikwambiaje, unaitwa na Kioi. Kioi anasema kwamba baba Wangeshi anakata kumtoa mtoto, kwa hivyo unaitwa huko pia, lakini keti na sisi kidogo. Nimechoka.
Baba Wangeshi kwani alikataa na mtoto, si ndio? Na ni kama bibi yake ameanza kukuja ama ndio na something like that kwa FYP.
Oh my God, it's even worse. It's even worse.
Imekuwa worse. Niliona FYP but sikufuatilia sana.
Baba Wangeshi atupeleka kwa nyumba ya mabati jamani jana.
Yule akomboka, sikuona. Lakini yule akomboka.
Unajua Peter Kioi ni mwizi. Sasa imagine mwizi amechoka na mwizi mwenzake. Wafikiri mchezo huo? Ai. Ngoja nikakunywe chai guys. Ngoja nikakunywe chai nitajoin baadaye.
Baba Wangeshi bado.
Yeye ametoka na mwizi mwenzake.
Yaani wafikiri wacha nikwambie kitu, hakuna kitu kibaya. Mwizi anachoka na mwizi mwenzake mpaka anasema ah, hii huyu vimeshindikana. Huyu ametupeleka mpaka Ruiru. Nyumba ni ya ghorofa lakini pale anaishi ni kwa mabati chini. Nikasema tunalo. Mpaka Peter Kioi sema hata mimi ni mwizi lakini huyu amevuka mipaka ya wizi.
Hii TikTok inatuua.
Ah, noma.
Hiyo ni kali. Peter Kioi.
Guys, nana chai, nana kunywa chai guys.
Bon appetit.
Bye, I love you guys. I love you so much.
Bon appetit,
Haya.
Nitamute ikijitoa mjue nimetoka kwa network.
enjoy.
Sitaki kupigia watu kelele. Okay, bye.
Haya.
Okay, ina mambo.
Asante.
Haya, hapo ni patamu. Yaani mwizi.
Bye.
Kwangu utapata kwa guzi.
Peter Kioi sio mchezo.
What? Oh my goodness.
So Papa Wangechi niliona hiyo story, but niliona mahali akizumiwa nikasikia sijui Papa Wangechi sijui amedanganya, but sasa sikufuatilia story zake. Juu mimi naona anakuanga tu hivyo saa yote anapenda attention, wanadanganyana na bibi yake.
Apparently alikuwa amedanganya, sijui amesema yuko wapi, alafu Kolo akatumana kwa hiyo nini place huwaga anaishi, lakini sasa hakuwa, which means alikuwa anadanganya juu kuna mahali alikuwa akisema sijui yuko nje ya geti sijui nini.
Unaona?
Sasa yule Kolo akatumana mpaka huko. Sasa yule sijui ndio housekeeper, sijui anaitagwa nini wale watu wa kuchunga manyumba kule.
Ehe.
Akasema hata hakuna mtu kama huyo hapa.
Wa mboka very bad.
Imagine. Na saa hizo yuko kwa live, na saa hizo yuko kwa live, yosema nichangieni, niko hapa mahali fulani. Hasa naye Kolo huku naye yatumana.
Mm.
Ah, hapo kwa nani sikumuona, kwa Peter Kioi hapo sikuona. I think hapo nilihata.
Wako live sahihi, wako live.
Oh, wako live mali Peter Kioi anasema mi ni mwizi, lakini yeye ameizi sana, ameshinda kwa wizi.
Ah, unafikiri amesema hivyo? Hiyo ni labda ameongezea.
No, no, no.
Ah, Ralph. Oh, kumbe Ralph naye kwa kuongeza chumvi.
Ai,
No, tulikuwa naye live jana nawe.
alisema hivyo.
Ametoa mute
Si mimi nilikuwa naye live mimi napita jana, akaniambia ai kwanza alianza na Kikamba lakini akasema aliniambia na Kikamba akasema ki mwane kinyela lakini mwaki ema.
ametoa mute ajitete.
Alafu akageuza Kiswahili akasema niambia Raf, sasa mimi ni mwizi lakini huyu amevuka mipaka.
Itaelewi Kikamba. Anaelewa labda azungumze.
Tulikuwa kwa live aswa, tulikuwa kwa live moja Peter Kioi.
Mm. I thought umeongezea chumvi.
Hadi tukachangisha yule dem, tukachangisha dem mwingine anaitwa Gold Child.
Eh.
Ala,
Eh. Sisi tulikuwa live kwenda mkuku tulikuwa watu wengi.
hapana, si jana
I thought umeongezea chumvi.
Then watu waandike hapo chini.
tumeweka kwa birthday Ralph, jana tulikuwa tuna enjoy huko kwa birthday.
Hata mimi niliblockingi, mimi hata
No, tulikuwa kabla birthday.
Oh, kabla ya birthday yao.
niliblockingi Peter, simuonangi, niliblock.
Eh,
I think jana nilikuwa busy.
tulikuwa kabisa.
Simuonangi live zake, nilimblock.
Nani huyo?
Peter Kioi kama ni yeye alikuwa host, simuonangi mimi.
Oh.
Unless I join live ya mtu maybe kwa mali safi ndio nimuone, but hivi viwa simuoni. Eh, lakini nimecheka hata mimi leo Larissa we.
Mm.
Hii TikTok. We.
Ah, ni poa wakati mwingine kucheka bana, kukuwa bita 24/7 si poa, au sio?
Kama mjane.
Mm.
So leo Banzi ako na birthday guys, msikose kwenda kutap tap, sijui ni saa ngapi. Ni huko tu hizo masaa zetu hizo masaa sijui masaa 2 tap.
Kwani ni kutap tap ni birthday game, ni game.
Peshi Peshi nilichajia kalayo nikapatia Bansi.
Eh, ni official match. Si? Na nini rap nini?
Raha.
Nawe
Oh.
Siku hizi hakuna kwenda nini? Siku hizi hakuna kwenda kwa inbox. Siku hizi ni hapa hapa.
Ralph uko na pesa though. Ai, uko na pesa vile pale pale macoins waga zimepanda, sio kwa style hii.
Koma.
hizi coins
Koma.
Ati koma nazionaga macoins wazinaita.
Koma.
kule kwa koti.
Wazinaita waga na kismat.
Sometimes kanaivana.
Sometimes huivana, unaona kabisa kameiva.
Lakini siku hizi watu pia ni wagumu kutoa hizo magifts gifts. Unajua hata una
Siku hizi TikTok bana kumekauka. Hata jana tulikuwa tunazungumzia hiyo kitu TikTok.
si kama kitambo. Alafu una
Yeah. Watu wamejanja.
Kugift si mbaya kwa baadhi unaweza gift mtu but unaweza una recharge una gift mtu kama lion, una recharge una gift mtu kama $1000, si hata utoe sofa iko kwa ushago uweke ingine ya mamako ama viti. Unajua kuna priorities.
Ah, pesa za watu pesho tajiji wenyewe.
Nani?
Ni mimi.
Oh, sorry.
Eh. Ah, nakuanga Nigeria.
Uliza nani sijui Shira. Shira ulikuwa wasemaje? Mi sioni nini yako na scroll juu hata sioni mpaka TikTok imenitupa nje.
Mwambie andike comment tena.
Andika tena pole.
Yeah. Guys, let's power tap ndio ni address kenye nilikuwa nataka kuaddress tena ndio nimalize live yangu.
Ah, sawa. Sawa. Twendeni nalo nataka.
Umefikiria mahusiano ya baba na mtoto asije yakawa mabaya. Nani unauliza nani hiyo? What does it mean? Sherakai. Ama ndio hiyo comment anasema. Pela
Anasemaje? Baba ya?
gema. So Dula TikTok Pela hataweza.
Sijafahamu.
Although pia yeye ana gifters wake wengi akianza kucheza game, lakini Pela haezani na TikTok King. Ngoja utaona venye atafanywa.
Anasema umefikiria mahusiano ya baba na mtoto. Mi sielewi anamaanisha baba na mtoto mgani. I don't understand.
Ninio baba ninio Wangeshi.
Ah, umefikiria mahusiano ya baba na mtoto asije yakawa mabaya.
Okay.
Wale watu wakumbuka nawe, yule ni mtu anachukuana na bibi yake wanavurutania mtoto, alafu ndio mnasikia nini mna.
Hapana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.